Shambani mwake mle yote yaliyo bora, leo nitume mimi. Nitakwenda shambani mwake, une yote yaliyo bora, unitume Bwana.
Keteni. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Wacha tusikie hiyo sauti. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Tuinue mkono juu. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Pande hii Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Pande hiyo ingine Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Nina furaha asubuhi ya leo kuwa katika pahali hapa. Kwanza nataka kurudishia kanisa kwa sababu sio kawaida kupewa nafasi hii, na nasema ya kwamba nimenyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu kupatia wakati huu. Niliambiwa karibu mwezi zaidi ya miezi karibu miezi miwili, na nashukuru kwa sababu ya kupatiwa kibali kile. Sichukui tu kawaida. Na wakati nilikaa pahali pale niliwaza nikasema, ndugu Kibe angeniambia kwamba hii kanisa iko na red carpet, na kwa sababu kwetu ni matopeni, ukiingia pale ujaribu kiatu yako iwe safi, kwa sababu si nilijiuliza ni wakati nimekuwa nimekaa pale ningekuja tu na ile uchafu wa kule kwetu, kwa sababu kuko ni wakati wa mvua, sijui kama ningeitoa nianze kupanguzwa. Na saa zingine ni vizuri kuambia mtumishi wakati anakuja hapa, mtu ambaye hajui ni ya kwamba iko namna gani. Bwana asifiwe sana. Nashukuru ni kwa sababu ya wakati huu, na nashukuru ni kwa sababu nimepatiwa hiyo nafasi. Majina yangu naitwa Jacob Kiama Maridanyi. Mimi ni a single parent at the moment. I am a father of two teenagers. Msichana wangu ako kazi, anafanya kazi, ni amekuwa nurse miaka 2, na kijana yangu anamaliza ako Kiambu, anamaliza mwaka huu mwezi wa Novemba. Na nashukuru kwa sababu mke wangu aliniwacha karibu miaka 6 ambayo imepita, na nimesimama na hawa watoto kuona ya kwamba wamekuwa ni watu ambao ni sawasawa. Kwa hivyo nikiongea nikiwa mzee, ninajua ni jukumu gani wakati mama ameondoka katika familia, ni jukumu gani mzee huwa anachukua. Na wakati huo nikisema hivyo, ninajua ya kwamba tulikaa naye zaidi ya miaka 20 ndio akaniwacha. Kwa hivyo ninasema ni ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nami. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Amenipigania. Na wakati nilikuwa katika hali ya kilio, kuna rafiki mmoja wangu ako katika South Africa, aliniandikia ujumbe na akaniambia na Kikuyu ya kwamba Ngai wa Israeli ni alikuonaga na twana twaku. Akaniambia kwamba Mungu wa Israeli ataandamana na wewe pamoja na watoto wake, watoto wangu. Na ninashukuru ni kwa sababu amesimama pamoja nami, na sina shaka ya kwamba pahali dada alitangulia ni pahali pema, na siku moja ninatarajia tutakutana pale mbinguni, pahali tunatarajia kwenda. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mfanyi biashara, wengi wenu wamenikuta nikiwa na nguo ya chef nikipika chakula. Mimi huwa na kampuni yangu inaitwa Precious Catering Services. Hata wakati Kibe alipata msichana na akakuwa anataka kuoa, mimi ndio nilikuwa napika katika hiyo harusi, na harusi ilikuwa ni kubwa sana. Na nashukuru ni kwa sababu Bwana amenipatia hiyo kibali, na nashukuru ni kwa sababu katika mji huu nimepikia watu wakubwa, nimepikia hata deputy, sasa ni president wetu. Kuna siku alikuwa maili 4 na chakula yangu aliweza kuikula. Na nashukuru ni kwa sababu mimi sio mtu mchache, Mungu amenipatia neema, na sisemi ni kwa sababu ya uzuri wangu, ni kwa sababu tu ya neema. Bwana asifiwe sana. Na wakati neema inaandamana na wewe, haujalishi, hautakikani kuandika any application. Ni kwa sababu ni Mungu ambaye amekuandikia na amekupatia hiyo neema. Ninajua kwamba nimepatiwa muda, huwa naongea mambo mengi, lakini nimepatiwa muda ambao ni mdogo sana. Wakati nilipewa ya kwamba nitakuja kuongea katika wazee, nilikuwa na dose kubwa ya wazee, na huwa naongea mambo ambayo ni mzito.
Lakini kwa sababu ya muda nataka kuweka hiyo pedi kwa siku ingine. Labda ikionekana itakuja, itaonekana ni sawa, nitaweza kuja katika pahali hapa siku ingine ili niweze kuhubiri ujumbe wangu ambao inaandamana na uzee, na vile mzee anatakikana kukaa katika nyumba, na vile anataka kuchukua jukumu ya mke wake, watoto wake, na pahali pale tutaongea mambo hayo siku ingine. Lakini nataka kusema hivi, wakati niliambiwa nakuja pahali hapa, mimi ni mwanabiashara, niko na duka ambayo inauza material pale Edo Breeze. Nikasema hivi, mimi sikujua kuna vitu zingine mnakuja kufanya kwa sababu sikuambiwa ni mambo gani mnakuja kuyafanya. Nikachukua vitenge ambazo ni sita katika duka yangu na nikasema hivi, hizi vitenge nataka tupee widows wa sita, na mama kiongozi ambaye anaongoza wa mama ataweza kuchagua wale widows ambao anawajua, kwa sababu kiongozi wa mama anawajua wa mama wale na uzito wao. Kwa hivyo ataweza kuchukua hiyo vitenge, na kwa sababu ni siku ya kama tutasema hivi, hizo vitenge bei yake ni 7200, lakini mimi nataka, kwa sababu nataka wazee waajibike, watatoa 3600 na kampuni yangu itaweza kugharimia hiyo ingine ili tuweze kupeana hivyo. Sasa kurudi na hizo vitu ni za wajane, na hiyo ndiyo kazi. Wakati mzee ameingia katika boma, lazima mambo yabadilike. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio nataka kusikia kwamba imeguza. Unajua Methali 8 inasema hivi, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki atakimbilia. Bwana asifiwe sana, na atakuwa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ataikimbilia na atakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Wakati nilikuwa nawaza neno lile ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki atakimbilia na atakuwa salama. Mambo ni mengi katika hii dunia. Kuna uzito ambao uko katika hii dunia, na wakati unauangalia kwa umbali hauwezi kuwa na nafasi ya kujua ya kwamba ni nini itatendeka siku ya kesho. Wakati tulitoka katika hali ya korona, na wakati tulikuwa katika ile hali ya korona, kulikuwa na uoga mwingi katika binadamu na katika biashara mingi, watu walikuwa wanaona kama hawataishi, na walikuwa na uzito na walikuwa na mambo ambao wanaona ya kwamba haitawezekana, na watu wakaanza kusema ya kwamba labda hii kitu sio hivyo. Lakini wakati walianza kujua ni nani ameaga na ni nani ameaga na unamjua, watu walianza kuogopa sana, na uoga ule ukaanza kufika na watu. Hata ukienda hospitali ukaanza kuwa na uoga, na hata ukienda ukiwa admitted kule, ukakuwa ukiwa kwako ukakuwa na uoga. Na mimi nataka kusema hivi, wakati ule wa corona mimi nafanyanga catering, na mimi sikujua ya kwamba mfanyikazi wangu mmoja alikuwa ameguzana na mtu ambaye alikuwa na ule ugonjwa, na mimi nikakuwa nimelazwa hospitali, na baada ya kulazwa hospitali nikakuja nyumbani na nilikuwa pale, nikamuita yule mfanyikazi akuje aweze kunisaidia ile siku, kwa sababu kuna wageni walikuwa wamekuja. Jua huu jamaa ametoka hospitali, yeye amekuwa amelazwa karibu wiki moja kwa sababu ya ugonjwa, sio ugonjwa wa corona, na amekuja nyumbani. Na nilikuwa nimesema nikiwa hospitali ya kwamba nisikuje kutembelewa, ni kwa sababu mimi sikutaka, nilikuwa naogopa ule ugonjwa. Lakini wakati huyo dada alikuja akaniambia ati alienda kupika pahali pengine Elgon View na hakujua anapikia watu wa corona, na wakati huo, wakati walijua, wakaanza kumweka quarantine, na sasa alikuwa ametoka quarantine na amekuja kwangu. Oh my God. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ikakuwa ni wasiwasi, mambo ya kustua mimi ya kwamba nimepotea, nimeenda hospitali, hata nikichukua stairs nikishika, ninakumbuka iko corona, ninajiweka wasiwasi, nimejiweka sawa sawa. Unajua siku ya corona ulikuwa unaambiwa hata usishike chuma Last year. Kwa hivyo ulikuwa unashika, ukifika pahali pengine unaanza kusukuma, unasema kwamba nimeshika wapi sanitizer, na ikakuwa sasa imeingia nyumbani. Lakini nakumbuka hiyo siku, neno hili ndio lilikuja katika moyo wangu, na Mungu akaniambia, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ataikimbilia na atakuwa salama. Yawezekana asubuhi ya leo kuna mambo mengi ya inakusinya, kuna mambo mengi yamekuwa ni uzito katika maisha yako. Labda unaangalia economy na unaangalia ya kwamba kama haitawezekana. Ninataka kuambia asubuhi ya leo, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia na ako salama. Yawezekana mambo yawe mazito, yawezekana hauna furaha katika moyo wako, yawezekana katika nyumba yako watoto haujui watasoma namna gani, lakini nataka nikuambie neno hili ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia na huwa salama. Haleluya!
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati wenye haki wameishi, wakati watu ambao wanajua Mungu wao ni nani, ninajua kuna mambo mazito huja katika safari, na wakati mambo mazito huja katika safari, mambo ingine haina jawabu, ingine daktari wanasema haiwezekani. Na wakati niliambiwa hiyo maneno, mimi ugonjwa sikupata wa COVID, lakini Mungu ndio alinifaa na akaniweka imara na akaniweka vizuri, ni kwa sababu yeye ndio my protector. Praise the Lord.
Amen.
Nataka kusema nini? Muda ni mdogo sana na nina dose nilikuwa nataka kupeana, na ile mambo nilikuwa nataka kupeana, nasema hivi ya kwamba katika hali ya mambo ambayo huja katika dunia, saa zingine mambo ingine huja ni mzito, na nataka kuongea juu ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi, na sitaongea sana kwa sababu sitaki kukosa airtime, another time nikuje. Najua nikiharibu sasa nitaharibu yote. Nataka kukua stick, nataka kuwa on time. Bwana asifiwe sana. Nataka my brother, namuitanga mzee, rafiki yangu, afungue katika kitabu cha Samueli, cha Samueli 30. Nataka asome kuanzia verse 1 mpaka verse 4. Tungeenda mpaka 17, lakini kwa sababu ya muda nataka kukatakata mambo mengi ili tuweze kumaliza. Bwana asifiwe sana. Na sitaki kuwa wahubiri wale wanasemaga wanamaliza na saa hiyo ndio wanaanza. Nataka kumaliza. Bwana asifiwe sana. Yes. First Samuel 30 1 to 4.
Samueli wa kwanza mlango wake wa 30 kuanzia kwanza.
Yes.
Samueli wa kwanza mlango wake wa 30 kuanzia kifungu ya kwanza. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, nao wameipiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wao wowote, ila wakachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. 4. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko mmesikia vile imesema ya kwamba wakati Daudi, vile mmesoma katika Sunday school, wale wamesoma na wale wamejua, ni ya kwamba wakati Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaenda katika vita, Na siku moja akaenda katika vita. Ukisoma pale chini utasikia kwamba alikuwa na jeshi zaidi ya watu zaidi ya jeshi 600, na walikuwa wameenda katika hali ya vita. Na wakati walienda katika hali ya vita, adui nao wakawaingia nyuma, wakaingia katika kijiji chao. Na sijui kama mnapata uzito ambao uko katika hiyo neno ya kwamba wakati waliingia katika kijiji cha Siklag, pale ni pahali ambapo ilikuwa ni pahali Daudi walikuwa wameweka kampi yao, na walikuwa wanaweka pahali ile kampi kama pahali ambapo ni pao na ni kijiji chao. Na wakati wale adui waliingia ni wa Amaleki, wakati waliingia katika pahali pale, maandiko yasema maneno haya ya kwamba wakati waliingia pahali pale, wakachukua, wakachoma mji na wakachukua watoto na wakachukua wamama na wakaenda nao. Naye Daudi alikuwa ametoka katika vita na ushindi, akisema kwao uko sawa sawa, lakini wakati walifika katika kijiji chao wakakuta wanawake, wakakuta watoto wao, wakakuta mali yao na kijiji chao kimeweza kuchomwa. Biblia yasema ya kwamba wale wanaume ambao walikuwa ni jeshi, Biblia yasema ya kwamba wakalia wakalia mpaka hawakuwa na nguvu ya kulia mara nyingine. Bwana asifiwe sana. Na Biblia yasema nini? Wakati waliweza kulia na wakalia na hawakuwa na nguvu zingine, wakaanza kujikusanya na walikuwa wanataka kupiga Daudi mawe, lakini maneno yasema nini? Yaani Daudi akajipea nguvu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Akajipea, he encouraged himself to God, akaji-encourage kwa Mungu na akaenda pahali pale. Ninataka kusema ya kwamba hawa walikuwa ni majeshi, hawa walikuwa ni watu walikuwa wamepigana katika vita, lakini wakati walikuta mambo yao sio sawa sawa, hawa walikuwa ni wanaume kwa sababu hawakuwa wanawake, walikuwa ni wanaume. Wakati walikuta mambo haikuwa sawa sawa, wakalia wakalia mpaka hawakuwa na nguvu ya kulia mara tena. Haleluya! Ninataka nikuambie wewe mzee, uko pahali pale, ni mara ngapi kwako kumekuwa na shida, mambo yamekuwa matatizo, wewe ushalia hata siku moja? Wewe ushalia kwa sababu kuona mtoto wako ako namna gani, unaanza kulia ni kwa sababu ya familia, unalia. Lakini mara mingi kama Wakikuyu tugaga tutingirira ni tondu ithuĩ tũrĩ athuri na athuri mationagwo maithori, lakini ukija kwa Bwana lazima ulie, ni kwa sababu ya jamii yako. Haleluya!
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Am I speaking to men? Praise the Lord. Haleluya. Mtoto yako anaolewa na yule mtu anamuoa, yeye ni jangili. Biblia sema hawa wanaume wakati waliona mambo yamekuwa sio sawasawa, walilia mpaka hawakuwa na nguvu ya kulia. Mtu mwingine akaniambia ati mimi huwa siombei chakula, wamama ndio huwa hao wanaombea chakula. Hiyo ni kiburi ya wazee. Praise the Lord. Mimi huwa siombei chakula, lakini unaweza jua namna gani hiyo siku ndio umewekewa sumu, na ukichukua maandiko yasema nini, utaibariki na utaikula na utapata sumu. Lakini wewe ni kiburi, unasemanga ya kwamba niĩ ndihoyagĩra irio nĩ tondũ niĩ ndirĩ mũndũ wa kũhoera irio, atumia nĩo mahoyagĩra irio. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Watoto wanaharibika kwa nyumba, wewe unajifanya ni mwanaume sawasawa. Yesu alikuwa ni mwanaume sawasawa.
Watii. Soma Biblia vizuri. Praise the Lord. The wife is to submit. Praise the Lord. Man ni wa kuonyeshana upendo, na upendo huanza katika Kristo, ni kuomba. Yesu nasema hivi, wewe ni mwanaume, na Yesu mwenyewe alikuwa ndio anaombea mikate, lakini mara mingi chakula ikija, hauna hata wimbo, hauna hata kitu ya kusema. Wewe unasema wale wanakuja kuombea chakula kuja ombee. Yes, nataka kuwaguza leo kidogo, sio sana. Praise the Lord. Ninataka nikuambie, nimeona kama nyinyi hamjui miujiza. Kuna watu wamekusudiwa kutendewa mabaya, lakini wakati wanachukua hiyo chakula wanaiombea, Mungu anaanza kugeuza mambo. Na wakati wamewekewa mambo mabaya, Mungu anatayarisha njia. Ni kwa sababu neno lilisema ya kwamba mwenye haki hukimbilia jina la Bwana na yeye huwa salama. Wawezekana kuna watu wanakufuata, lakini wakati unaita hiyo familia, haleluya, praise the Lord. Remember one day kuna mtu alikuwa anataka kufanyia jamii yangu mambo mabaya, na mimi huwa naomba. Na wakati Rose alileta chakula, huyo ni my late wife, wakati alileta chakula mezani, mimi nikasikia sitaki, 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 sitaki. Nikamwambia leteni hiyo chakula, tukaanza kuomba. Tuliomba karibu 30 minutes. Mimi ndio nilikuwa naomba, nikaanza kukemea, nikaanza kuomba, nikaanza kuelekezwa. Mama yangu alikuwa ameenda Amerika, mama yangu mzazi, na alikuwa amekuja. Na hiyo usiku nikaanza kuomba, nikaanza kumuombea, nikaanza kupaka damu ya Yesu Kristo mbele zake, nikaanza kumwambia amtangulie. Chakula ikakuwa sio chakula naombea, nikaanza ku cast out things that were not there, because we don't wrestle through the mind. Hatupigani na mwili, tunapigana na maroho. Na saa zingine kunaweza kuwa ni adui yako amekuwekea kitu katika boma yako, ni lazima Mungu akuongoze. Na hiyo siku nikaomba. Wakati huyo asubuhi, dada yangu Naivasha akanipigia simu, akaniambia, Kiama, hebu omba kwa sababu ya mama. Jana tulienda katika kibeti chake, tukakuta kulikuwa na makucha, tukakuta ilikuwa na nywele za binadamu, hatujui vile ziliingia katika kibeti. Lakini nikamwambia, niliomba siku ya jana na Mungu akaniambia ya kwamba it is well. Hayati ameweza kupigana na mashetani. Haleluya! Na mama angali hai hata siku ya leo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ninataka nikuambie asubuhi ya leo, kuna watu wanatakikana wewe kama mzee usimame. Praise the Lord. Usimame na uambie Bwana, hii sio tu mambo ya kucheka nayo. Unajua tunacheka na vitu. Mimi sijui mnakaa nchi, kama mnakaa nchi. Nimesikia Nairobi na inaanza Eldoret. Mzee wa boma anatoa amri ya kwamba chakula haiwezi kuliwa kama hajafika. Na ikuliwe ni lazima watoto wawe hapo wakule wakiwa pamoja. Hey, nyinyi mko mbinguni. Haleluya. Ndio kwa sababu wazee wengi wameenda. Sasa huwa wanataka iwekwe pale. Na ile iko pale wakiwekwa waombe wakikula yeye anatazama. Anaweza chukua ile hoya. Ni kwa sababu we are not saved. Hallelujah. Praise the Lord. We are not saved. Praise the Lord. I know na najua kwamba wewe unawezekana kuwa mambo labda sio hivyo. Inawezekana labda mambo yako sio hivyo. Lakini watu wanalia. Watu wanalia, na ukisikia kilio hata hao unaona wamevaa nguo ambao ni sawa sawa. Kuna wengine huwa hawaongei. Wanaume wanasemanga, wanalianga, inaingia ndani, haitokagi katika macho. Lakini ukweli hawa wanaume kuna majeraha wako naye. Na nimewaambia asubuhi ya leo ya kwamba Mungu alisema, Paulo alisema maneno haya: enyi waume wapendeni wake wenu, nanyi wake muwatii wazee waume wenu. Praise the Lord.
Amen.
Na wakati unapenda ni lazima ugharamike, ni lazima you take your position. Wewe kama mwenye nyumba, katika mwenye nyumba kuna mambo unastahili kuifanya. One thing, you Sana. You must be committed. Wewe lazima uwe committed na hiyo familia. Hauna family B, hauna mpango wa kando, hiyo ndio familia yako. Lazima uiangalie sawa sawa. Praise the Lord. Hauwezi kuwa na Mercedes kwa nyumba uende utafute Volkswagen, hapana. Na hiyo Volkswagen ndio iwe, na hiyo Mercedes ndio iwe mzuri katika nyumba. Wewe mzee ndio unatakikana kuitengeneza. Wamama semeni amen.
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Remove kind word of loving. Toa maneno mazuri. Sio kuwa stone face. Ati ukiingia kwa nyumba lazima watu watoroke kwa nyumba. Wanasema nyoka amekuja, ni mbio. Haleluya. Mimi ningekuwa Yesu ningetaka kuwatembelea sana kwa nyumba zenu. Hata sasa kualika mwaliko. Nikuja wakati mmekaa chini nione mnakuwa mnachat namna gani. Na wale wajukuu na watoto wako. Au wanasemanga amekuja, wanaingia katika habari. Haleluya. Praise the Lord. Lazima uwe good communicator. Uwe mtu ambaye unaonyeshana mambo ambayo ni mazuri. Sio unaulizwa unasema na ile nilikuachia ulifanya nini nayo? Uliwacha 100 na unaulizwa tulimaliza pesa. Unataka uhesabiwe mpaka matongoro uambiwe hapana. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Shetani akiingia huyo mwanamke aende nje aone mtu anampatia 1000. Wewe utakuwa ni set go. Na wewe ndio unajipeleka pale pale. Praise the Lord. You must be trusted. Trustworthy. Mtu ambaye anaaminika. Responsible. Wazee. Na mimi nawakemea. Na nakemea yule mzee analalanga kwa nyumba na mama anaenda kazi.
Imagine.
Atiwe kazi yako unasema yeye ameajiriwa, mimi akuletea kugawie. Shame on you.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Shame on you.
Shame on them.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni kichwa na kichwa lazima aongoze. Kama ulivutwa kazi ya ofisi, anza kuuza mboga, anza kuuza mandazi, zunguza kahawa town, uende na 200 yako. Hata kama wako na 1000, wewe utakuwa na 200 yako na utaweza kujitetea.
Amen.
Ingia kafu, hautaweza kujitetea. Praise the Lord. Be active supporter of your career. Wewe umsupport kwa ile mambo. Unajua kuna wazee wao katika familia na hawa ni kudunisha bibi zao. Unamu toshanisha na mwingine. Praise the Lord.
Amen.
Na mjanga watu, hata kama wewe ni mwanaume namna gani, ungepewa ruhusa ungeishi na yeye. Lakini mimi niliweza kuishi na yeye. Ni kwa sababu alikuwa ni chosen one. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna second chance ambayo uko nayo. It is 6 years tangu alienda, na huwa najiuliza, ningekuwa na mambo nilikuwa naifanya saa hizi ningesema niko na freedom. Kuna mtu ananiuliza? Tuelewane. Kuna mtu ananiuliza? Hakuna mtu ananiuliza. Lakini ukiwa mwaminifu wakati ule, hata wakati ameondoka, una wakati wa kutengeneza mambo yako, ni kwa sababu unajua ni nani uko na yeye. Be responsible. Respect your wife opinions. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Respect your wife opinions. Nataka kumaliza. Respect your wife opinions. Listen to her. Listen. Wamama huwa wanataka kusikiwa. Na niseme hivi, huyu mama aliolewa na ndio alikuwa anafanya kazi. Thank you. Hello? Tuko pamoja? Huyu mama niliwasimamia katika harusi. Walioa karibu miaka 15. Lakini wakati walifanya harusi, yeye alikuwa ameajiriwa na mzee hakuwa ameajiriwa. Kakuwa ishi. Wewe umeoa mama ambaye ana zaidi ya shilingi 30,000 anapata mshahara. Na akija na mashida yake jioni, unataka atulizwe wapi? Anaanza kwanza kukupatia stori za kazi vile ilikuwa mbaya. Unamwambia I don't want that rubbish. Ukija hapa wewe ni mke wangu, Na mimi sina kitu ambayo inahusiana na hiyo kazi. You kill them. Praise the Lord. Wazee, ninataka kuambia hata wale mko na uzee kabisa, kuwa na sikio la kusikia mke wako. Sema atajifanya umesikia zaidi, atasikia mzuri.
Tell them. Tell them.
Haleluya, atasikia mzuri.
Amen.
Na hawa wanawake tuko nao, nimesema nilioa zaidi ya miaka 20 tulikaa na mke wangu, wanataka kusikiwa, na ufungue masikio isikie, sio itokee hapa. Mwambie wakakufanya hivyo, wanasikia love. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. They feel love. Mimi sijui kama mtaniita hapa siku nyingine, lakini nataka kuambia wanasikia, wanapendwa. Lakini kama wewe ni stone face, wakati mke anaanza story unamwambia wewe ni wachilie hizo, nataka kuona ball. Wachana na ball, sikia yeye kwanza.
Amen.
Kama unataka kusikia mambo sawa sawa, wakati watu hao wameenda wote, mtabaki na yeye. Na ukikataa kukaa na yeye vizuri, utakuwa ukichamshiwa githeri na huwezi kula githeri kama huyu. Praise the Lord. Praise the Lord. Am I speaking to somebody?
Yes.
Praise the Lord. Ukitengeneza kama uko na mambo unatengeneza huko, tengeneza kwako sawa sawa. Praise the Lord. Na uwajibike kama mzee wa nyumba. Praise the Lord. Sio kuvaa suti kama eda. Hapa pako sitaki kusema niko nani kwa sababu is a big person, mtu ambaye ni mhubiri mkubwa. Msichana yake aliolewa na mkora, lakini alikuwa anajiita pastor. Akamuona, akampatia, ni mtu ambaye amebarikiwa, akampatia hata rentals wachukuange nini. Lakini unajua huyo bishop, mtoto wake alinyongwa na huyo ambaye alikuwa anaitwa ni pastor, na akaenda, na mpaka wa leo hajawahi patikana, na huyo msichana akakufa na akazikwa leo. Na wakati alikuwa anaenda kuambia baba yake, akimwambia mambo sio sawa sawa, alikuwa anamwambia image. I always tell my daughters, I tell my daughter because he's one. Ukisikia imeumana na wakati utasikia imeumana, rudi kwangu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mtu asikuwekelee makofi na ni mzee wa kanisa, na asubuhi anakuambia kuja toa ushuhuda.
Uh-uh.
Akitoa ushuhuda na alikuwekelea kofi ambao haukusikia. Unasikia kama masikio yako yanapasuka. Pastor Taitana hapa hata asubuhi hiyo ati watu waombewe, na huyo dada ndio anasema haleluya. Na ni kwa sababu sio ati anasema neema imekuja, ni kwa sababu vile aliwekelewa makofi, na kwa sababu lazima asimamishe mtumishi wa Mungu, lazima aseme haleluya. Na ile sasa yetu ya kanisa zile zile unasikianga vile wanasemanga, lakini makofi yamewekelewa. Mimi sijui kama mnapiganga wa mama wenu, lakini miaka ambayo nimeishi, niko sasa na karibu miaka 54, nimeona wazee wa kanisa wakibattle their wives. That is not love.
Yes. No.
They are not children. Amen.
Amen.
Hamsemi amen kweli mnawachapanga?
Amen.
Yes. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Mtu ni mtu mzima ulimleta kwako akiwa mtu ambaye ako na meno yote, lakini unataka kumchukua kama ni mtoto. Huyo sio mtoto. Praise the Lord. Na kuchange mtu ambaye ako na digrii yako kwako na mwanzae kulala kitanda kimoja na wewe, wewe ujue ni mtu wa nguvu.
Tell them.
Na hiyo kitu umepewa ya thamani, ichunge na thamani.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Hauwezi valisha nguruwe dhahabu, kwa sababu hata ukivalisha dhahabu itaenda kuingia katika matope na ijipake. Huyo mke wako ni dhahabu, mtuze na watoto watafuata.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Na nikimalizia, wazee, wakati mnafika umri yangu, wakati unakuja nyumbani, wacha watoto wajue unabeba nini. Usisemange ati umeenda shopping, atuache walete. Wewe ingia supermarket nunua vitu lete, waone ni nini unakuja. Wakati utakuwa unaenda uzeeni, watakuwa wakikumbuka ile kitu unawapeanga. Na ndio unaonaga Wakikuyu wengi, unaonaga Wakikuyu wengi mara mingi wanakufa hawana njia. Mara mzee akipewa shilingi 200,000, yeye anapewa 20 na 20,000, na baada ya kupewa hiyo 20,000 anakuja anakuambia hakuna mkate the following day. Praise the Lord. Hamjanisikia? Mtoto aliachia mama 20,000 na wewe ukaachiwa 2,000, lakini asubuhi anakuja kuambia ati hatuna mkate, anamisi wake. Unapita imeisha. Hallelujah.
Amen.
Nataka mchange the ball. Praise the Lord. Hata kama mko na Ukikufa utakuwa ukikufa peke yako. Wewe sikia kule Nyeri wanakufanga namna gani? Hawa wazee wanakufanga, hakuna mtu wa kuangalia, lakini mkiishi na mke wako vizuri, hata wakati mtakuwa mkienda na mikwajo, atakuwa akikuita sweetheart.
Yes.
Baby, you know I love you. Ni kwa sababu ya nini?
Yes.
Ni kwa sababu umeenda naye safari sawa sawa. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Ningeingilia wamama lakini sina wakati. Hallelujah. I don't want to mess up. But I am present. Praise the Lord. And you wives, respect your husbands.
Yes.
Watiini waume wenu.
Waume zenu.
Na mkitii, hiyo mambo ingine ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Wazee mkienda nyumbani, si watu waone tofauti. Sasa zingine wakati economy iko shida, chukua hawa jamii, waambie tuende pahali kubwa, tuende Nyathiro tu, tukue tuwe tuharibu 1,000 tu na tuseme asante. Haleluya. Kama mtu ataandaa karamu akiwa Amerika, aandae kuja hapa karibu miaka 10 akiandaa kuja hapa, wewe hata Nyathiro unaweza kuta bibi yako amefika mbinguni, akuulize ninataka kurudi hapa, arudi aulize Mungu nataka kurudi kwa sababu nilikuwa sijaenda boma yenu. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Na nyinyi wa mama mkipewa treat, usiende kuuliza hapa ulikuja lini. Praise the Lord. Because hiyo ndio swali kubwa. Wakile na uoko, ulikuja na nani hapa? Wewe celebrate. Praise the Lord. Na ukiingia kule usikuwe na mambo mengi. Wewe usianze kuuliza ni nini, usianze kuangalia juu au wapi. Wewe sasa tumbukiza, angalia mtu wako nini anatakanga na uanze kukaa sawa sawa, kwa sababu hiyo ndio mambo tumepewa. Biblia iliambia tuwapende nanyi muwe respectful kwa sisi, mtii na mtabarikiwa. Ujumbe wangu sijamaliza, nitamaliza siku nyingine. Lakini nataka wazee waajibike, sijui namna gani. Hiyo material nimesema wanalipa 3600. Na kwa sababu naona marafiki zangu hapa kadhaa ningewa mission hivi na hivi na hiyo pesa nimalizane nayo, mimi nikae chini. Lakini sasa kuchukua hivyo. Nasema hivi, mubarikiwe men of God.
Amen.
I am just a reformed the church.
Yes, ma'am.
Na huwa nasaidiana na missionary wangu. Huwa wakati alikuwa ananihubiri. I am grateful for this opportunity. Thank you.
Inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
kwa watoto inasonga,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
kwa vijana inasonga,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
kwa wamama inasonga,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
kwa baba inasonga,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
kwetu sote inasonga,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
inasonga mbele Injili,
Inasonga,